Idara ya uhamiaji ni taasisi ya serikali ambayo ina majukumu ya kudhibiti uingiaji na utokaji wa raia wetu na wageni. Tunadhibiti kuingia, kutoka na kukaa kwa raia wetu na wageni. Upande wa Tanzania tunawapa pasipoti za kusafiria kwenda nje ya nchi. Yote ni kwa ajili ya usalama wetu sisi wenyewe. Nyinyi mnafuatilia story mara nyingi, mtakumbuka ilipotokea vita kule Ukraine au kule Sudan. Tulipeleka ndege kwenda kuchukua watu wetu. Nakumbuka hicho kitu. Tulichukua wale watu ambao walikuwa wameenda kule kihalali. Kama ulikuwa umeenda kiharamu kule usingeweza kupata huduma kwa sababu pasipoti yetu ya nchi imeandikwaje pale nyuma? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamwombea huyu mtu apate haki zote katika nchi anayotembelea. Kwa hiyo pale ina dhamana kabisa ya Mheshimiwa Rais wa nchi, mkuu wa nchi. Na hiyo sio kwetu pekee yetu, hata mataifa mengine. Passport pale nyuma imeandikwa kabisa rais wa nchi husika anamwombea huyu mtu wake apate huduma katika nchi husika kwa mujibu wa sheria za nchi ile. Sasa ukiwa huna hiyo passport, ukikamatwa kule, imekula kwako. Hata wakati wa vita kija ndege kuja kuchukua, tukamwambia hatukujui, umekujaje huku na passport huna, tutakuacha huko shauri yako. Sasa hatutaki watu wetu wapotee. Serikali yote duniani kazi yake ni kulinda watu wake. Kama tunapoambia mapema kabisa chukua pasipoti ili wewe unakwenda uwe salama na uwe na dhamana ya mkuu wa nchi katika pasipoti yako. Tuko pamoja? Pamoja na majukumu hayo pia bado tuna majukumu mengine mengi ambayo ni kutoa vibali vya ukazi na pasi kwa wengine wanaoishi nchini, ambayo resident permit nishawaambia tangu kule awali. Kuratibu na kuwezesha maombi ya uraia. Kuna watu ambao wanaomba uraia wa Tanzania. Uraia ni neno pana sana. Uraia ni kitu kipana, lakini nitawaambia kwa brief. Sisi tuna uraia wa aina tatu Tanzania. Tuna uraia wa kuzaliwa, tuna uraia wa kurithi na tuna uraia wa kuandikishwa. Umesema ulikuwepo kwenye kuandikisha wa uraia wa Ulyankulu. Sasa wale walipewa uraia wa kuandikishwa, inaitwa naturalization. Kwamba hakuzaliwa hapa kwetu, wamekimbia vita, kabla ya kutosha, basi tukawapa nini? Uraia. Sasa kuna wale ambao walizaliwa asili kabisa wa Tanzania, ni kwamba wakati unazaliwa wazazi wako wote walikuwa raia wa Tanzania. Wewe tena ni Tanzania, alafu umezaliwa hapa nchini, wewe raia wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wahamiaji sasa tunadhibiti, tunapitia maombi yote wale wanaomba uraia. Tunapitia, tunachakata, tunajiridhisha kiusalama kama je, huyu mtu akiwa raia wetu atakuwa na manufaa kwa nchi? Atakuwa salama kwa nchi? Basi tukiridhika, ndio tunashauri mamlaka ambayo ni waziri wa mambo ya ndani ampe uraia. Pia tuna kazi ya kuondosha wale wahamiaji ambao ni haramu. Kwa mfano nimeambia kwamba tumekamata Warundi 160, lakini wale 50 wote ni underage. Sisi tunawavusha mpaka mpakani na tunakabidhi mpakani, wanarejea makwao. Lakini kwa ujumla muono, ukicheki muono wa uhamiaji na dhamira yake, yani dhamira ambayo ni mission, ni kuwezesha na kudhibiti uingiaji na utokaji wa watu kwa kuzingatia sheria, kanuni na usalama wa nchi. Hiyo ndio kazi kubwa ya taasisi yetu ya kiuhamiaji. Tuko pamoja? Lakini pia tunasimamia sheria nyingi, sio sheria moja. Tuna sheria nyingi ambazo tunasimamia, ambayo ya kwanza kabisa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndio sheria mama. Yaani ili uwe uhamiaji lazima ufanye kazi kwa misingi ya sheria ambayo kwenye katiba ya nchi, ambayo ndio sheria mama. Pia tuna sheria ya uhamiaji sura namba 54 rejea la 2016 na kanuni zake, tunazisimamia kama taasisi ya uhamiaji. Tuna sheria ya uraia ya mwaka 1995 tunaisimamia. Tuna sheria ya pasipoti inaanza kusafiria tunaisimamia. Maana pasipoti inatoka kwa sheria. Pasipoti haitoki tu kama ni zawadi.
Ina sheria na taratibu zake za kupata passport. Tunatoa. Tuna sheria ya kazi kwa wageni. Inatoka kwa lugha ya kigeni, the Non-Citizen Employment Regulation. Ndio maana mkaambia kwamba wewe tukikamata na mgeni kuna sheria mbili zinakuhusu. Kuna sheria ya kazi na kuna sheria ya uhamiaji inakuhusu. Tuna pia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai pia tunasimamia. Kama mnakumbuka juzi Mheshimiwa Rais aligundua kitu kinaitwa haki jinai. Haki jinai ni pana, lakini haki jinai inamwanzia mtu tangu akiwa tumboni mpaka anaenda kuzikwa. Yuko kwenye mnyororo wa haki jinai. Sio nipata hapo? Ambapo Mheshimiwa Rais alizindua juzi haki jinai, yani inamhusu mtoto mchanga aliye tumboni mpaka anapoenda kuzikwa, unakuwa ana haki jinai. Pia tunasimamia, na pia tuna sheria zetu za general uhamiaji ambazo tunasimamia kama taasisi. Na majukumu yetu yote haya yanafanywa ni kimataifa, sio local, ni kimataifa. Yaani ukisikia immigration international, tuna taasisi za kimataifa watu ambao tuziheshimu, haki za binadamu. Haki za binadamu. Tukimkamata mtu lazima tumtreat kama mwanadamu. Ama pia kwenye haki jinai. Chakula lazima umpe chakula, lazima apate zile huduma zote ambazo za msingi za kibinadamu. Na sisi tunafuata, tunacheza humo humo. Pia tunafanya kazi kwa uwazi jamani, transparency. Maana nimeambia jamani, ukija ukishida uhamiaji, njoo uhamiaji, ndio unapata taarifa sahihi. Hatufichi taarifa. Sisi tuko transparent. Hizo ndio values zetu. Transparency ambayo ni, yani una shida yote ambayo ni ya natakiwa kiuhamiaji, ni majibu sahihi na afisa uhamiaji. Lakini pia tumepanuka zaidi, tumeweka mitandao sasa hivi. Tuna mtandao kabisa e-immigration service. Ukigoogle tu pale hivi www.immigration.go.tz, itakuja pale uhamiaji pale, inaonekana display ya uhamiaji. Anything then unaweza kuuliza kupata majibu. Ukajua bei ya passport, ukajua jinsi ya kupata passport, ukajua vyote unavijua. Yote ni kuongeza ufahamu kwa wananchi. Unacheki? Pia tunafuata sheria na kanuni, pia tuna confidentiality, siri. Tunapoomba mtu tupate taarifa za wahamiaji haramu walipo, hatuendi kusema wewe ndio umetuambia. Tunahifadhi ni siri. Ni misingi ya utendaji kazi ambayo inatakiwa iwepo na uaminifu. Uaminifu, sisi ni waaminifu sana uhamiaji. Tukiambia kitu tunafanya kwa uaminifu ambao ni of course binadamu tuna mapungufu, lakini kwa asilimia kubwa sisi tuko vizuri. Tunajisifu tuko vizuri. Na pia tunatoa huduma bora na kwa wakati.